Mji mkuu wa Ukraine, Kiev, hivi tunavyozungumza unashambuliwa vikali na Urusi. Usiku wa kuamkia leo, milipuko imesikika ikiambatana na milio ya ving'ora mjini humo. Mapigano yametapakaa nchi nzima, lakini tamko la Wizara ya Ulinzi wa Ukraine kuthibitisha kuwa mapigano sasa yapo kwenye viunga vya Kiev limeshangaza wengi. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imeonya kuwa mji huo mkuu huenda ukaangukia katika mikono ya Urusi katika siku chache zijazo. Marekani na Umoja wa Ulaya zimetangaza vikwazo zaidi vikilenga benki za Urusi, sekta ya nishati, usafiri pamoja na visa. Hali kadhalika wamepiga tanji amana nyingine ili kuibana zaidi Moscow. Taarifa zaidi na Ambwene Mwamwaja.
Mashambulio mengine usiku wa kuamkia leo, mitambo ya Ukraine ikijaribu kuzuia makombora ya Urusi katika mji mkuu. Moja kati ya mbili iliangushwa asubuhi ya leo. Wakati mashambulizi yakiwa karibu na Kiev, watu milioni 2.5 wamejikuta wapo mstari wa mbele. Kikosi cha zimamoto wanahangaika kuzima moto eneo la Koshista. Urusi inasema haiwalengi raia, lakini hiki ndicho kinachotokea unaporusha makombora katikati ya jiji. Kwa wengi ilikuwa ni usiku wa pili wa hofu na kujificha katika mahandaki ambayo waliyajenga, ila hawakuamini kama watakuja kuyatumia hasa kwa mwaka 2022.
Now we have come to the
Sasa hivi tumekuja kwenye jengo hili kujificha dhidi ya mabomu. Tunajaribu kujificha hapa. Watu ni wengi, watu wako na mbwa, paka na watoto wao. Pia tumesikia habari kuna uwezekano wa shambulio lingine eneo hili.
we're hearing the news about possible attacks in this district.
Na sasa Warusi wako nje katika kitongoji cha Ana. Hii ni Oboron, kaskazini ila katikati ya jiji, kifaru kikipita juu ya gari. Walioshuhudia hawawezi kuamini kinachotokea. Dereva alinusurika akitolewa kwenye gari na wapita njia wanaotafuta msaada. La kushangaza zaidi ni moja mabasi ya jiji bado yanafanya kazi. Sauti za ving'ora na milipuko inasikika kutoka mbali mara kwa mara. Rais wa Ukraine akizungumza tena na watu wake anasema wameachwa peke yao.
Ранку ми захищаємо нашу державу наодинці, як і вчора.
Leo asubuhi tunalinda nchi yetu wenyewe kama jana. Mataifa yenye nguvu zaidi ulimwenguni yanatutizama kutoka mbali.
І бачимо на своїй землі, що цього недостатньо.
Ukraine ni kubwa. Mashambulio yalianza jana yameathiri takriban kila mji mkubwa. Vifaru vya Urusi vimekuwa vikiingia kutoka kaskazini, kusini na mashariki. Kinu cha nyuklia cha Chernobyl kipo mikononi mwa Urusi, lakini inaonekana uwanja wa ndege wa kijeshi wa Gostomel uliochukuliwa jana umerejeshwa. Mashariki, karibu na mpaka wa Urusi, kulikuwa na mashambulizi makali wakati wa usiku mji wa Sumy. Inawezekana Warusi wasio wamefanikiwa hapa kama walivyotegemea. Pia wamepata majeruhi. Ukirudi Kiev, ni mabaki ya ndege ya kivita ya Urusi. Mashambulio katika vita hii dhidi ya Ukraine ni makubwa, lakini pia wanapambana. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Na wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeshutumu hatua ya kukamatwa kwa waandamanaji wanaopinga vita nchini Urusi. Maafisa wa usalama wamekabiliana na maandamano hayo katika miji zaidi ya 50 ambayo ilikuwa inapinga uvamizi wa Ukraine. Katika hatua nyingine, kwenye mkutano na waandishi habari mapema leo mjini Moscow, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kwa mara nyingine tena amekanusha kuwa nchi yake ina nia ya kuitawala Ukraine. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Wanaimba hatutaki vita kuonyesha kuchukizwa. Hii ni Moscow jana usiku, ndani ya nchi ambayo wengi bado wamepigwa butwaa kutokana na uvamizi wa Ukraine. Ni ujasiri mkubwa kufanya maandamano ndani ya uongozi wa Rais Putin. Katika maeneo mbalimbali nchini hapa, karibu watu 2,000 wamekamatwa kwa kupinga kile ambacho Kremlin wamekifanya.
Kilichotokea ni jambo la aibu sana. Wengi wetu tuna ndugu na marafiki kutoka Ukraine na huu ni usaliti mkubwa kwao.
Ninaandamana kwa ajili ya yale yanayoendelea kwa sababu ya nchi. Nashangaa kwa nini raia wengine hawaandamani kupinga ukatili unaofanywa Ukraine.
Vita hii itaisha lini?
Kremlin inataka kufanya nini? Imeituhumu Ukraine kwa kuwa kibaraka wa mataifa ya Magharibi. Inachotaka ni kumrudisha jirani yake chini ya udhibiti wake. Leo waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesema Moscow iko tayari kufanya mazungumzo ikiwa kama jeshi la Ukraine litajisalimisha.
But what would be the result?
Je, matokeo ya kinachotokea sasa ni nini?
All that is happening now?
Tutaona ikitegemea na hali ilivyo.
We will see, depending on the circumstances, as President Putin said, he reaffirmed one more time that we are interested in seeing Ukrainian people independent.
Kama alivyosema Rais Putin, amesisitiza tena kwa mara nyingine kwamba tuna nia ya kuona watu wa Ukraine wakipata uhuru wao.
Uhuru lakini chini ya udhibiti wa Moscow. Lengo la Vladimir Putin ni kupindua serikali huru ya Ukraine.
Moscow wants to see a regime
Moscow inataka kuona utawala ukibadilika nchini Ukraine, na nadhani imesisitizwa kuwa Ukraine inazongwa kwa kuendesha serikali yenye msimamo mkali wa mrengo wa kulia na pia inayowatenga wazungumzaji wa Kirusi.
actually who's marginalizing Russian speakers.
Na ni mwanzo tu wa athari za kibinadamu za vita hivi vya Urusi. Wakimbizi wanawasili asubuhi katika nchi za karibu kupitia mipaka ya magharibi mwa Ukraine. Wanawake na watoto wanaondoka huku wanaume wakibaki nyuma kupigana. Ni raia wangapi wa Ukraine watakimbia majeshi ya Rais Putin? Na je, mataifa ya nje yanaweza kufanya nini kujaribu kumaliza swala hili? Elizabeth Kazibure, BBC.
Na mataifa ya Umoja wa Ulaya yanayopakana na Ukraine yamekubali kufungua mipaka ili kuruhusu raia wa Kenya kuondoka nchini Ukraine. Hayo ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Kenya, Macharia Kamau. Kuna raia wa Kenya zaidi ya 200 nchini Ukraine. Na tumekuwa sisi tukifuatilia hali ya mwanafunzi mmoja kutoka Tanzania, Happiness Gerald, ambaye jana tulizungumza naye akiwa kwenye handaki mjini Kharkiv. Tumezungumza naye leo, hali ikoje?
Hali ya sasa kiukweli sio nzuri sana, kwa sababu kwa taarifa tunazoendelea kupata kama wanafunzi kutoka kwa uongozi wetu ni kwamba wamekaribia kufika kwenye mji wetu wa Kharkiv, wameukaribia na wakipiga vile vishindo vya risasi na mabomu, yale mashambulio tunayasikia kwa sauti kubwa. Na walivyotuambia kwamba tuende katika sehemu zetu za kama tulipokuwa mwanzoni, basement, yani huku chini underground, ili kwa ajili ya usalama wetu wote.
Jana wakati ulivyotutumia kile kipande cha video ulikuwa uko kwenye handaki unaweza kusema chini ya hilo jengo. Kwa hiyo mlikaa huko usiku kucha mkalala huko huko, chakula mnapata wapi?
Tuliambiwa tuhakikishe tumeshakula. Tukala jioni ile ile, tulipomaliza tukaenda chini. Kwa hiyo tulala huko huko mpaka asubuhi hii. Tuliambiwa kwamba hali ikiwa shwari tutaweza kutoka, na kweli tumeamka asubuhi, hali ilikuwa nzuri, tunaweza tukatoka, tukala tukafanyia usafi na kujipatia chakula.
Kwa hiyo mmetoka leo, mmeweza mpata nafasi pengine hata ya kuoga na kubadilisha nguo.
Ndio.
Na sasa kama unavyosema mmeambiwa kwamba mnasikia milio inakaribia kufika hapo. Kwa hiyo mmeambiwa nini sasa? Mtaendelea kubaki huko basement kwenye handaki au mtaondolewa katika huo mji?
Kwa taarifa tunazoendelea kupata ni kwamba tunasubiria taarifa kutoka katika uongozi wetu kama kweli tutaondoka kwenda Sweden au Poland au tutasubiria mpaka hali iwe shwari. Bado hatujapata jibu kamili. Lakini kwa sasa kwa ajili ya usalama wetu wote, Watanzania wote, tunatakiwa tukae sehemu moja, tusitembee tembee nje. Kama kukaa huku kwenye mahandaki au tukiwa kuna hali shwari ndio tutakuja huku juu kuendelea na mambo mengine kama kawaida.
Na mnavyoambia mwende kwenye mahandaki, mnaenda na watu wa mataifa mengine. Mko na watu wa mataifa gani pengine ambao mnakwenda nao chini huko?
Kuna wa Morocco, kuna wa Nigeria wengine na kuna wengine hata wazungu wenyewe wapo.
Na mnapata nafasi ya kuwasiliana na nyumbani na kuambia kwamba mko salama, sio?
Ndio, tunaongea nao na kuwaondolea hofu kwa sababu wazazi lazima watakuwa na hofu. Tunaongea nao vizuri, wanaulizia hali ikoje kila itwapo leo. Yeah.
Kwa hiyo mlivyoambiwa na ubalozi wa Tanzania kwamba huenda mkatolewa mkapelekwa Sweden au Poland, sio? Lakini hamjaambiwa lini?
Hatujaambiwa bado lini, wala taarifa bado haijatolewa kamili.
Na wewe Happiness mwenyewe uko katika hali gani? Manake kama mnasikia milio hiyo una wasiwasi, unakuwa unafikiria nini?
Kiukweli lazima tuwe na hofu, kwa sababu kwa upande mwingine hivi vitu hatujavizoea sisi kama Watanzania. Kwa hiyo lazima tuwe na hofu, maana ni mabomu, marisasi yanapigwa kwa sauti, yani unasikia hata kishindo. Kwa hiyo lazima tuwe na hofu.